Habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tutadili naye. Kajala akasema hataki mazoea na mtu yoyote.
Naam, huyo bwana anasema katika hili wamemwambia yule bwana ili ndoa iwe kamili kabisa na Mwenyezi Mungu aweze kuwapokea hii ndoa.
Kanituma kama msemaji wa familia. Mimi naitwa Lokole. Yaani fikisheni salamu kwa wote ambao wamehusika na hiki kitu.
Anasema huyu bwana amemshawishi yule bwana, yule bibi aweze kubadilisha dini, aingie kwenye dini ya Uislamu, dini ambayo hata ndoa ikifungwa basi ile ndoa Allah haikubali.
Mimi ndio nishakwambia. Mpaka nafanya hivi ninamaanisha Kajala yupo na mahusiano yake mapya na hajarudiana na mtu yoyote. Hajarudiana na mtu yoyote na ana mahusiano yake na karibia anaenda kufunga ndoa na mtu wake
Anauliza sasa, huyu shekhe ndo anakuuliza swali lolote.
Kiukweli mimi sina swali, kikubwa ni kushukuru.
ambaye kila siku anampeleka China.
Mimi na huyu bwana ni watu ambaye tunamshauri sana yule bwana aingie kwenye ndoa, na mimi
Haiwezi wewe mwandishi wa habari, haiwezi.
Juma umesema Kajala yuko kwenye mahusiano, ila juzi alisema yuko single na hana mahusiano na mtu yoyote.
akishaingia kwenye ndoa tu na mimi namfuata.
Ile single niliandika mimi kwa sababu nilinyimwa hela.
Nataka kuingia kwenye ndoa na mimi namfuata nyumbani.
Wewe mwenyewe huwezi kuingia.
Ndio nilichukua simu yake nikaandika, lakini yupo kwenye mahusiano yake serious kabisa.
Na nitaingia hata akichelewa mimi nitaingia.
Unaweza kuingia kwenye ndoa alafu wengine wakapata.
Labda ungeweza kumwambia Harmonize mpenzi wake kwamba ni nani, ili asiendelee
Kwa nini usianze?
No, mpango kazi alisema yeye lazima aanze.
kuhangaika kumuomba msamaha.
Mpenzi wake ni mfanyabiashara, huwezi kumpesha ni mtu jina lake, mtu wa mitandao.
Kwa hiyo yeye akianza, mimi nadhani itabadilika. Hivi vitu vidogo vidogo visikutishe.
Unajua kuna watu wengine washazoea kudhalilisha wanawake.
Ndio dunia, ndio dunia ilivyo.
Waendelee kuwachukua wa majoisi wowowo, wawachezee makalio yao,
Mtoto wa haramu mashetani.
Wakati siku moja wamekaa wanafanya darsa, kuna mtoto alipiga mpira ukaja pale ulipokaa Mtume Muhammad.
wawadhalilishe. Kajala jamani, nyie mlikuwa mashahidi. Kajala aliachwa, alitukanwa sana mpaka nyimbo akaimbwa.
Mtume akasema atakaye kufuata mpira huu ni mtoto wa haramu.
Kwa nini mnakuwa wanafiki waandishi wa habari? Leo mnakuja kumwomba msamaha wa kazi gani?
Maswahaba wote wakakaa pembeni wakafanya.
Mwacheni na maisha yake.
Sisi hatumuombi msamaha, ni team Konde Gang.
Akaja mtoto wa sahaba mmoja wapo akaamjua mtoto akamfuata akamfuata.
Mara moja tu, na ilikuwa bahati mbaya.
Mtume kajua mtoto wa haramu, huu umezaa nje ya ndoa. Mtume akamwambia hapana, wakati unamwingilia mwenzio ulipata riziki wewe, akajua chakula umemjalia yule muuzaji, ukaenda kupata kwa hiyo mitihani kama hii utavumilia.
Haitokuja kutokea kamwe. Haitokuja, wallahi mama yangu nikamfufue. Watu wewe Kajala ana nyumba yake bwana, anajenga.
Kuna watu wanapenda zinaa.
Sio mpaka kitu tuseme.
Mimi
Gorofa liko wapi? Yeye mwenyewe amtengenezee Kajala, yeye ana gorofa.
niko kwa hili Mwijaku, hili Mwijaku Mwenyezi Mungu atakulipa,
Yeye analo hiyo gorofa.
Nadhani
kwa sababu
Kwa hiyo ifike kipindi tuheshimu majina ya watu.
sogee
vijana wengi hili jambo wameliweka mbele, hawataki kumwogopa Allah.
Juma, tusogee huku mbele, tusogee huku mbele, tusogee mbele huku aweze kuona ujumbe Mwijaku vizuri. Jamani, waandishi, pisheni, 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 pisheni,
Kwa hiyo hili jambo mlilolifanya hapa na hivi vyombo vya habari, haya maneno vitakavyoyapeleka, basi vijana wengi wataacha, kwa sababu wamekusikia wewe, wamenisikia mimi, na haya tuliyoyasema hapa ni maneno ya Allah
pisheni Juma, Mwijaku
Na ujumbe umemfikia.
Subhanahu wa Ta'ala. Na leo nimefurahi kupata waandishi wa habari wengi sana.
Toeni picha ya Kajala. Shehe, toa picha ya Kajala. Ostazi, toa picha ya Kajala. Wewe ni ostazi mkubwa, unafanyaje mambo ya kitoto baba yangu? Huo ni utoto baba yangu.
Umetumwa Juma.
Nimeagizwa na mwenyewe.
Umetumwa mwenyewe una uhakika gani kama kakuagiza?
Masai aje aniguse.
Wewe una uhakika gani kama kakuagiza?
Masai aje aniguse. Mimi ni mjumbe.
Onyesha alichokuagiza.
Mimi ni mjumbe.
Yaani onyesha ushahidi kama kakuagiza.
Mimi ni mjumbe, nimetumwa.
Onyesha ushahidi kama kakuagiza. Onyesha ushahidi.
Samani nini? Nitulie nini wewe?
Nenda na bango kule.
Nitulie nini?
Nenda na bango kule.
Haya, waandishi wa habari, waandishi wa habari,
Bado tunaendelea.
Ngoja.
Hivi ostazi kweli?
waandishi wa habari,
Ostazi kweli?
Wewe una ushahidi gani?
Mimi mjumbe, msemaji wa familia.
Una ushahidi gani?
waandishi wa habari,
Toeni picha ya Kajala.
Haitoki.
Toeni picha ya Kajala.
Twende huyu.
Toeni picha ya Kajala. Nyuma Juma. Toeni picha ya Kajala. Toeni picha ya Kajala.
Picha haitoki. Picha haitoki. Picha haitoki. Tulia, picha haitoki.
Msipigane bwana, msipigane.
Picha haitoki. Picha haitoki.
Msipigane tafadhali.
Juma basi. Wewe. Toeni picha ya Kajala. Toeni picha ya Kajala.
Hamna picha inayotoka.
nyie msigombane. Haya, mshikeni Juma huyo.
Stani, stani, stani. Acha stani, stani, acha. Acha stani, kausha bwana. Stani. Juma, ukigusa, ukigusa. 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 Ukigusa.
Nini wakubwa?
Juma, Juma.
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 Unasemaje? Unasemaje Juma?
Juma.
Juma ingie.
Hebu Juma kwenye gari bwana.
Hali imekuwa tete kabisa, na tukitazama mtanange umekuwa mkubwa hapa.
Juma. Juma.
Juma
Wewe unatoka huko unakuja kwa umeongea naye nini?
Haya, waandishi wa habari, waandishi wa habari, waandishi wa habari, waandishi wa habari, mwekeni Juma huko.
Kuja na bango ambalo likieleza Kajala hataki.
Wewe Juma, unajua nimetumia shilingi ngapi? Nimetumia milioni 30. Juma, Nimetumia milioni 30. Juma, nimetumia milioni 30. Milioni 30. Milioni 30 kuandaa. Nimeshaongea na namwambia mwanasheria. Naongea na mwanasheria muda si mrefu. Tena ngoja niongelee hapa.
Mwijaku.
Hawa vijana Sheikh, tunaishi katika mtihani mzito.
Mwijaku.
Ameniomba radhi lakini sijaridhia radhi.
Nisikilize Mwijaku.
Ndio.
Yule Juma mwache eh?
Kabisa.
Sikiliza kwa sababu wewe nisikilize mimi eh?
Ndio.
Kwa sababu nisikilize Mwijaku eh?
Ndio.
Nisikilize kama ulivyosema. Wewe usiongee lolote kuhusu yule bwana Juma eh?
Ehe, Juma anakimbia huyo.
Isipokuwa wewe unatetea watu wasifanye maovu, watu wasifanye machafu. Na amewahusia hawa vijana na mimi nimeongea kwa sababu haya ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo yule wewe acha, ninachokuomba wewe fanya shughuli zako wala usiongee lolote hapo. Usiongee lolote tu.
Niyafuate maneno ya
Jamani, mtanange bado ni mkali.
tunasimamia pale pale.
Mbona wewe upandi gari sasa ukimbii?
Nia yetu bado sisi hatutaki. Tayari Rajabu ana nia njema na Kajala, ana nia njema ya kuhakikisha kuwa maisha yake anamaliza akiwa na Kajala. Sisi marafiki wa Rajabu tukamwambia hapana, kama una nia njema basi lazima uhakikishe kuwa unafata taratibu za dini ya Kiislamu, mwenendo wa Kiislamu.
Naam.
Kwa hiyo nimemwambia siwezi kuingia kwenye upande wa Kajala, familia yake sijui, yeye ndo anaweza kuambia kama tukitaka kuishi pamoja basi inabidi tu kubadili dini. Kwa hiyo hiyo sipaswi kumwambia mimi hapa, anapaswa yeye Harmonize yule mshenga wake ambaye atakayemtuma ndo aende kusema bwana amesema hataki kuingia kwenye dini kama hujabadili dini, ili yeye afuate taratibu ambao utaratibu sasa siwezi kumwambia mimi, ila tulichofanya hapa sisi kumwombea dua Rajabu, Harmonize na vijana wote ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa. Mimi ni miongoni ambao nipo kwenye ndoa, naona faida ya ndoa. Rajabu nyota yake ni kubwa. Niliongea na Mazinge off mic jana usiku, niliongea na Sheikh Mazinge. Tena Sheikh Mazinge sijui nikuombe hapa kama itakupendeza, nakuomba Sheikh Mazinge, kwa sababu tunaongea sisi vitu vikubwa. Mimi nimeishi na watu wengi na ninapopata mtu ambaye ana kitu, niliongea na Sheikh Mazinge miongoni mwa vijana wake ambao wanasema wana nguvu na wakitulia, wakikaa kwenye mstari watakuwa na mambo makubwa. Ndio nakumbuka tuliongea hivi na nilifikisha ujumbe, nilimwambia Harmonize haraka baada ya shughuli ya Rufiji ambayo jana alikuwa Rufiji, leo ndo anarudi.
Naam, naam.
Baada ya shughuli ya Rufiji ya Bibi Titi Festival, haraka tulia, pumzika, mtafute Sheikh Mazinge. Kumtafuta Sheikh Mazinge kwa sababu mbili: kwanza kuchuma elimu, lakini lingine kumpa misingi, kwa sababu kijana unaona anakuambia Mwijaku, nimechoka kuzini. Ni maana yake anataka pepo.
Ni kweli, ni kweli.
Ananiambia Mwijaku, nimechoka sasa hivi nataka niingie maisha kama wewe. Ananiambia nataka kama wewe. Nikamwambia.